Sisi tunajitayarisha gisi tunatayarisha mechi zingine. Tunajua kama mechi ya away haikuwagi rahisi, na tunajua kama kila timu inakuja kucheza na Yanga inapata fursa ya kujifanyia publicity kwa kuongea, kwa kucheza na sisi, lakini hiyo nikizani njo tahadhari ya kucheza na timu kubwa, lakini sisi tuko imara, tunajua kitu gani kimetuleta, tunajua kwenye ligi penye tupo, tunajua na kitu gani tunapaswa kufanya juu tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri kwanza, afu tutafute na pointi tatu kesho. Kitu kikubwa lakini ni vitu vya kawaida kwenye football. Hauwezi kukaa kwenye njia ya ushindi wala ya performance nzuri kila siku. Kuna wakati natokana na mazingira mengi, lakini mimi naamini kama wachezaji wangu wako vizuri, timu iko imara, tunajua kitu gani chenye tunapaswa kurekebisha, na kesho tunajua kama sisi tutatia performance nzuri na tutabaki kwenye mwelekeo wetu wa kutafuta pointi tatu kwenye ligi. Nikizani kitu kikubwa ni hali yenye wachezaji wanayo, hali ya ligi gisi iko, historia ni kweli haiko kwenye ngambo yetu, lakini nikizani huu mwaka tumeonesha kama sehemu mingi kama kuvunja historia ishakuwa kwenye mikakati yetu, na naamini kama kesho tutakuwa na mechi nzuri na tutahakikisha tunapata pointi tatu za kesho. Wachezaji wenye watakosekana, kuna wachezaji wenye wako kwenye majeruhi, Balama Mapinduzi na Saido, hao ni wachezaji wa majeruhi ya muda mrefu. Kuna Carlos mwenye anatumikia adabu, kuna Ditram, na yeye amepata majeruhi katika mechi tumecheza FA versus Ken Gold, na kuna Adeyum Saleh na yeye amepata majeruhi jana kwenye mazoezi ya jana. Au ndio wachezaji wenye watakosa mchezo wa kesho. Nikizani hatuwezi kukataza watu kusema, lakini kikubwa ni kujua muhimu wa Nizar kwenye timu yetu. Ana muhimu mkubwa sana, ni mtu mwenye ana experience ya mechi zenye za ligi, amecheza professional na ni mtu mwenye yuko karibu na wachezaji, anaweza kawaelekeza kwa kitu gani chenye wanaweza kufanya katika mazingira tofauti. Tuseme kama hivi ni wakati wenye naweza sema kama kuna pressure kidogo, anawaonyesha gisi ya kuhandle hiyo pressure, na ni mtu mwenye kwenye kazi yake kila siku naona kama anajituma kabisa kwa kusema timu yetu isonge mbele.